Na mtazamaji, zaidi ya watu 6,000 wameachwa bila makao kufuatia mafuriko yanayoshuhudiwa katika maeneo ya Tana River na Lamu. Wakazi wa maeneo ya Tana River wameishi kwenye hali ngumu kufuatia athari za mvua.
Kwa wakati mmoja haya yalikuwa makao ya wenyeji wa Chalaluma, picha hii ikionyesha jinsi vijiji vimezingirwa na maji baada ya mvua ya masika iliyosababisha mito kuvunja kingo na kuvuja hadi maeneo hayo. Sasa shirika la Msalaba Mwekundu linatumia boti kuwaokoa wale waliokwama kwenye nyumba zao na pia kutoa huduma za afya, kwani hospitali, shule na mashamba yameathirika. Cha kufadhaisha, kulingana na mkuu wa kijiji cha Chalaluma Bonaya Badima, ni kuwa ingawa kumekuwa na mafuriko kwa muda, maeneo yaliyokuwa juu ambayo walikuwa wamehamia sasa yameathirika na hawana makao.
Katika hiki kijiji saa hii ukitembezwa utalia. Waziri wa ugatuzi, haya mafuriko ni yako wewe, kushirikiana na watu wa Red Cross. Tafadhali waziri, tunataka nyumba, hatuna manyumba.
Ziara ya waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa akiambatana na gavana wa Tana River Dhadho Godhana ikiwa afueni kwa wenyeji, wakiwa na matumaini ya kupata msaada si wa chakula tu, lakini pia makao.
Twataka mwezi wa saba kwenda mbele tuangalie mambo sasa ya kuwajengea nyumba sawa sawa.
Tumeumia 2018 wakati tulianza ule mpango wetu kule tunaita Village Cluster Program, watu hawakuelewa. This time nature imezungumza vizuri, ikatuambia vizuri sana ya kwamba badilisheni mtindo, na lazima tubadilishe mtindo.
Mwakilishi wa kike wa Lamu Ruweida Mohamed akilalama kuwa kaunti ya Lamu imeendelea kutengwa, kwani ripoti iliyowasilishwa bungeni iliyoorodhesha kaunti zilizoathirika na mafuriko haikujumuisha Lamu na kuwa wenyeji sasa hawapati fidia.
Mutusaidie ripoti ichanganye Lamu, na sio kwa twasaidiwa tu, msaada ni lazima tupate, maanake hali zilivyo, si hatukujiweka tu kwamba tunataka kusaidiwa.
Hata hivyo, waziri wa ugatuzi alitoa hakikisho kuwa wizara yake ilikuwa inashirikiana na baadhi ya kaunti zilizoathirika na mafuriko kutafuta makao ya uhamisho kabla ya kuwajengea nyumba upya ili waweze kurejelea maisha yao na kujikimu. Chemutai Goin, runinga ya Citizen, Nairobi.